Hadi saa 6, masaa 6 huko unatafuta, lakini kwenye utafutaji wake pale umeshindwa kumnyonyesha mtoto wako.
Mm. Mm.
Umetafuta kwa miezi 2 umepata 300,000, lakini ile 300,000 mtoto anapoumwa unaweza ukaitumia hata wiki haifiki.
Baba sasa hivi hazingatii, akisha nani tu.
Ni kweli.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndio tunatafuta, lakini tutenge muda wa kutafuta.
Kwa ajili ya watoto. Mm.
Unatafuta, kuwe na muda wa kutafuta na muda wa kulea.
Mm.
Ukishindwa kuvibalance hivyo vitu, na maana utatafuta kwa nguvu nyingi, alafu matumizi utakuja kutumia yani kwa muda mchache sana.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo vitu umetafuta hata kwa mwaka mzima, lakini kwenye matumizi unashangaa hata wiki moja matumizi kile ulichotafuta hakijatosha.
Okay. Mm. Okay. Okay, sawa. Madam, kuna wale mama ambao wanaenda mashambani au wanaenda kwenye shughuli zao. Nilisikia mama mmoja anasema ni muhimu kwamba mama akirudi ajaribu kufanya usafi huko. Hiyo vipi tunazungumzia vipi kwa kina mama ambao wanatusikiliza?
Usafi wa mwili wake.
Ni mwili pia au kama sio mwili basi anyonyeshe ile hoteli ya mtoto.
Ya, ni kweli mama anatakiwa afanye usafi na
Mm. Mm. Asipofanya pia inakuwa vipi?
asipofanya sasa unakuta manake yule mtoto mdogo kinga yake inakuwa iko chini.
Mm.
Kwa hiyo hata kupata maradhi labda ya bakteria ya nini inakuwa ni rahisi sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi kama asipofanya usafi, unakuta mtoto anaitwa labda anaharisha, anasema ameharisha tu ghafla.
Mm. Mm.
Kumbe ilikuwa bahati mbaya haukufanya usafi wa mwili wako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana wanasemaga mama uzingatie sana usafi wako ili mtoto pia awe na afya njema, kwa sababu ni rahisi sana.
Mm. Okay.
Unajua watu wazima tunaweza ukala hata chakula labda chenye bakteria na ukawa tu sawa, sababu labda saa ingine mwili wako umezoea, lakini mtoto mdogo hajazoea hivyo vitu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo akila kitu kichafu, ya ndio hivyo.
Mm.
Na kama
Okay. Kwa nini unahisi kwamba mimi naonaga wamama wengi sana asilimia kubwa ambao wananyonyesha unakuta mwili wao ina
Mwachisha sana. Mimi hapo ningeshauri kama mtu una uwezo kumnyonyesha miaka 2, mnyonyeshe mtoto wako.
mm.
Endapo utamwachisha, unamwachisha kwa sababu maalum.
Mm.
Aidha labda umepata changamoto, yaani kuna sababu ambazo zinaweza zikakufanya wewe ukamwachisha, hazizuiliki.
Mm. Zuiliki. Mm.
Lakini kama una uwezo wa kuendelea kumnyonyesha, ni bora ukamnyonyesha.
Mm.
Mara nyingi sasa hivi wazazi, yaani ukishamwachisha mtoto unajua hapo imeisha.
Mm.
Huko kupambana na majukumu, yaani mazingira waliolelewa watoto wa zamani na wanaolelewa sasa hivi ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Wazazi wa sasa hivi tumekuwa busy sana, yaani tupo busy. Ni biashara, yaani ni race kweli, ni biashara, yaani mambo yanakuwa mengi.
Maisha yako rahisi sana. Mm. Yaani mtoto miezi mitatu minne yuko juani tu unaswamba naye tu. Ni sahihi yote?
Yaani mambo yameshakuwa mengi sasa, kwa sio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo sasa tumeshakuwa na mambo mengi, yaani inafikia mahali kwamba hata ule ulishaji ndio basi umemwachisha kulingana na changamoto au sababu mbalimbali ambazo sisi tunaweza tusizijue.
Mm. Mm.
Lakini sasa hata ule ulishaji pia unakuwa ni duni, ambapo inapelekea ule mtoto aliyeachishwa, unaweza kukuta labda aliachishwa akiwa na afya nzuri tu.
Mm. Mm.
Sasa kulingana sasa, kwa vile umeshamwachisha, anatakiwa apate vyakula kulingana na nini, na umri wake, na vyakula vikizi uhitaji wa ukuaji wake.
Mm. Mm.
Unakuta hapati, inaweza kapelekea mtoto anarudi hali afya yake inakuwa duni, ndo kule kule tunarudi kwenye utapiamlo.
Kabisa. Sasa mimi naangalia kuna mazingira mengi, kwa sababu kwenye mazingira ambayo tunaishi tunajifunza vitu vingi, sababu duniani tupo kwa ajili ya kujifunza.
Ndio
Kuna baadhi ya kina chochote amemlisha mtoto, ataenda shambani, atamlisha huko huko, baadaye pia akirudi, yani mpaka kuja kula saa 6.
mama kuja kula saa 6.
Huyo ndio ana miezi 3 au 4 mtoto.
Ni kweli maisha yapo
Maisha haya hapo siguni.
Yapo ndio.
Mm.
na yanatokea, na wengine labda tumeshayaona, lakini tunaambiwa hivi, kuna kile au bokoboko, vyovyote vile utakavyotengeneza, ambavyo hivyo unaweza kumpa kila baada ya masaa 2 au masaa 3.
Mm. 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 Mm.
Lakini pale familia itakapokuwa inakula na yeye itabidi afanyaje?
Mm. Ale.
Ale.
Mm.
Hivyo ndo tunasema mtoto anaweza akala hivyo. Lakini pia ukishamwanzishia sasa hivi vyakula vya ziada, ndo tunaambia tusisahau maji, matunda na mboga mboga.
Mm. Mm. Okay.
Maji yanakuwa ni muhimu hapo kwa mtoto.
Sawa, msikilizaji, dakika ni 54. Tumesalia na dakika 6 tu kwa ajili ya kuweza kutamatisha kipindi chetu ambacho kinahusiana na masuala mazima ya afya. Fungulia hata TV kidogo na relax kidogo. Mm.
Anatakiwa atulie, aone ni kama ni mojawapo ya kazi zake ambazo anaweza akakaa akatulia, akaifanya, akamaliza, akaendelea na shughuli nyingine.
Mm. Mm. Okay.
Mara nyingi wamama tunafanya huku unanyonyesha, huku unapika, huku unafanya hivi, unakuwa na majukumu mengi kwa wakati mmoja ambayo yanapelekea yale maziwa yasitoke Kwa vizuri, ndio.
Mm. Vizuri. Okay.
Hizo ni baadhi tu ya sababu.
Nafikiri atakuwa amekuelewa.
Lakini pia kikubwa zaidi pale tunaposema apate chakula, kwa mama tunaonyonyesha, inabidi chakula upate kwanza.
Ndio, karibu. Kikubwa zaidi. Mm.
Kuna chakula cha maji maji, yani kama uji, viazi vya kuponda, yani vyakula vyovyote vilivyo vya kawaida.
Vya kawaida. Yaani hiyo unamaanisha huyo mama anayeonyesha, yani hata yule ambaye ameshafikisha mwaka mmoja anaonyesha anatakiwa atumie vitu.
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Maisha yalivyo hadi hivi kabisa kweli.
Yapo hadi, lakini vyakula ni vyakula vya kawaida vinavyopatikana kwenye mazingira yetu. Hata sasa Tarime vyakula vipo, yaani sio kwamba vyakula havipo.
Mm. Mm.
Vyakula vipo, ndizi zipo, matunda yapo, huku kuna ulezi, kuna mtama, yaani busara ni sawa, busara unashauriwa kunywa kwa sababu
Uji. Mm. Busara. Mm. Nasikia inaongeza pia na yenyewe sana.
inaongeza kwa sababu haina kilevi, ile ni kimelea tu, kina kimelea, kina virutubisho.
Kitaalamu na yenyewe mnashauri. Okay. Mm. Nasikia inaongeza kweli kweli.
Eh,
Okay.
japo siwezi nikaiongelea kwa sana, lakini kuna vitu vya kitamaduni unaweza kashauriwa, lakini unakuta bado vipo salama.
Mm. Mm. Sawa, sasa tuje kwa wale kina mama ambao wanatusikiliza sasa hivi ambao wenyewe wana utaratibu wa kuachisha watoto wao mwaka mmoja, mmoja na nusu, miezi kadhaa. Inawezekana hawafahamu madhara yao au wako sahihi. Mbona umepumua? Au
Usahihi wa mama kumnyonyesha mtoto ni ya mtoto afikishe miaka 2.
mm.
Ndio ikawa anaweza akamwachisha tu kulingana na mazingira yake yalivyo kwa wakati huo.
Mm.
Lakini tunashauri endapo mama amemnyonyesha effectively ile miezi 6 ya
Mm.
kwa ujumla kabisa, mtoto anatakiwa aanze kunyonya anzia pale alipozaliwa hadi 0 hadi anapotimiza miaka 2.
Zero. Mm.
Kama mzazi utamuongeza 2 na miezi ni option yako sasa, lakini inaruhusiwa, lakini kisayansi ni mwisho miaka 2.
Mm. Inaruhusiwa. Mm. Mm.
Ndio.
Kuna msikilizaji aliuliza hapa swali, nyie nafikiri mtaweza kulijibu. Anaitwa Evelyn. Anasema mama kama mama anatakiwa kutumia vitu gani ili kupata maziwa mengi? Wengi wao wanakuwa hawana maziwa mengi.
Cha kwanza kuna chanzo kinachosababisha mama asipate nini?
Mm. Maziwa mengi.
Asipate maziwa ya kutosha kumnyonyesha mtoto.
Mm.
Cha kwanza ni chakula. Mama unapokuwa unanyonyesha unabidi ule chakula, sio chakula tu, ni chakula mchanganyiko kutoka makundi mbalimbali ya vyakula. Tunaweza kusema kundi la nafaka, mizizi na ndizi za kupikwa, kuna kundi la mboga mboga, kundi la matunda, kundi jamii ya wanyama na kuna kundi jamii ya mikunde.
Mm. Mm. Mm.
Yaani apate vyakula tofauti tofauti kutoka hayo makundi yote, makundi 6, makundi tofauti tofauti ya vyakula.
Ya vyakula.
Ndio.
Mm.
Na maana mama mwenyewe atakapokula vyakula hivyo vitamsaidia yeye kutengeneza maziwa. Na hivi tunavyosema maziwa kutoka vyakula kutoka makundi mbalimbali ni ili yale maziwa ya mama yatengenezwe na virutubisho zaidi.
Mm. Mm-hmm.
Na maana ule ubora wa chakula mama anachokula na maziwa na yeye yenyewe anaweza kufanya nini? Yakawa bora zaidi.
Mm. Kabisa. Mm.
Licha ya bora zaidi, saa nyingine kwenye bora anaweza akafanana, lakini wingi unaweza ukaongezeka.
Okay. Mm.
Lakini kitu kingine zaidi tunachoshauri ni mama kuepuka mawazo au msongo wa mawazo.
Mm. Mm.
Msongo wa mawazo ni kitu ambacho pia kinaweza kikapelekea mama akakosa maziwa. Anaweza akala vizuri ndio, lakini kulingana na yale mawazo alionayo, chakula anaweza nani, maziwa yanaweza asifanye nini, yasitoke kwa sababu ya mawazo.
Okay. Mm. Mm.
Lakini pia mama anapokuwa ananyonyesha kuna madhara pia kwa mama.
Mm.
Mama ambaye hataweza kufanyaje kunyonyesha.
Kunyonyesha.
Tunasema kuna magonjwa ya uvimbe, yani anaweza akapata uvimbe kwenye nini? Kwenye maziwa.
Mm.
Lakini wengine wanaweza kapelekea hadi saratani kabisa. Hayo ni matatizo ambayo mama anaweza kufanya nini?
Yapata.
Akapata. Lakini mwingine pale anapoanza kuacha, kwa sababu yale maziwa yanakuwa yameshajitengeneza kwamba mimi na mtoto, maziwa yamejitengeneza. Unaweza ukapata homa, yani homa ikawa ni kali. Kwa ni baadhi tu ya magonjwa ambayo unaweza kufanya nini ukapata kwa kuto kunyonyesha.
Mm. Mm.
Ndio.
Tunaona kwamba mtoto akipata maziwa ya mama, kwanza akili yake inakaa vizuri, inamsaidia mtoto kuweza kukua vizuri, kuimarisha kinga yake, kwa sababu maziwa ya mama yana vitamin na kila kitu.
Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo mtoto asipopata maziwa ya mama kwanza anazorota, yaani afya yake inakuwa sio nzuri.
Okay.
Hata uzito wake unakuwa hauongezeki vile ambavyo inatakiwa, na hata kuchangamka pia anakuwa hachangamki.
Inavyotakiwa. Mm.
Na inaweza ikapelekea hata akapata utapiamlo akiwa mdogo kabisa.
Okay. Do.
Mtoto anaweza kalala hadi saa 6.
Mhm.
Labda atajiba kazini mwenyewe, ataenda atamnyonyesha tena.
Do.
Ukirudi tena kazini imeshafika saa 9.
Mm.
Au ndo kama hivyo, hata maziwa anatoka mara moja, anaweza akakamua akamwachia yule mtoto.
Mm.
Kwa hiyo sasa kila mmoja ana scenario yake kulingana na yeye alivyo, anaweza akafanya ili yule mtoto afanye nini, aweze kuendelea.
Yeah. Mm. Lakini mtoto anatakiwa kunyonya mara ngapi?
Yaani tukipiga masaa hapo, mama anaondoka masaa 6 hayo 12.
Tufanye 12 tu haya. Maana usiku sasa atakuwa naye tu.
Ehe, hayo 12 ukigawanya kwa tatu, na maana atakiwa anyonye mara 4 effectively, yani akae kwenye ziwa hadi lakini sio unamweka mara moja hivi umemtoa, hapana, anatakiwa dakika 10 na zaidi.
Mm. Mara nne. Kwa ile asubuhi amempiga dakika 10 hivi au 15 hata 20.
Hata 20, yani akae atulie.
Acheze tu pale kwenye kifua tu. Kama tu yani swimming tu hivi eti. Okay, sawa. Kwa hiyo natamani kufahamu yale maziwa ya mama yana virutubisho vingi sana kama ulivyosema awali, ambavyo labda inawezekana mtoto akiyakosa inaweza ikamletea madhara makubwa sana, si ndio hivyo eh?
Ndio.
So una nini cha kuambia kwenye ile swala la wamama ambao hawazingatii sasa kuwanyonyesha watoto kwa muda mrefu, yani anamweka tu na haraka mchukue hapa anaondoka, au wale ambao hawazingatii utaratibu wa kunyonyesha, nini ambacho unalo cha kuzungumza nao?
Kikubwa tu ni washauri wa mama wazingatie kuwanyonyesha watoto ipasavyo.
Mm.
Mtoto akae kwenye ziwa muda mrefu iwezekanavyo, kwa sababu anapokaa muda mrefu ndipo mtoto ataweza kupata yale maji ambayo ya kutoa kile kiu cha mtoto, lakini pia virutubisho, kwa sababu tunaambiwa virutubisho havikai kwenye maziwa ya mwanzo.
Mm. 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 Mm.
Maziwa ya mwanzo yanakaa maji, alafu yanayofuata yanakuwa ndio maziwa yenye virutubisho.
Okay. Nice.
Sasa basi, kuhusiana na hilo, wamama ndo kama hivyo tunawashauri waendelee mara 8, na hizo mara 8 na maana anatakiwa anyonye effective, angalau akae kwenye ziwa la mama zaidi ya dakika 10 hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna hawa wamama ambao wanafanya hapo, tukipiga wastani ni kama kila baada ya masaa 3.
Mm.
Lakini kuna hawa wamama sasa wanaofanya kazi, tunasema wanatakiwa waache watoto waende kazini, majukumu yanawataka.
Nina bana.
Kuna mama wengine wanaweza wakafanyaje, wakakamua. Hiyo inaruhusiwa na inawezekana.
Takamoya atatosha. Mm.
Yanatosha.
Mhm.
Inategemea na wewe mama sasa. Unajua kwenye habari ya kunani ya kunyonyesha ni wewe mama sasa ulivyojicreate mazingira yako.
Mm. Mm. Mm.
Kuna unaweza unakamua na yanatosha kabisa.
Kabisa. Kikopo kama hicho kinajaa.
Yanatoka mengi. Hicho hakiwezi kikajaa, kinaweza kikafika nusu.
Mm.
Lakini kumbuka yule mtoto naye hawezi akanywa kama hicho ni kikopo tuseme cha nusu lita.
Eh. Mm. Mm.
Hawezi akanani akanywa maziwa hayo.
Kanywa maziwa ya yote. Sasa atapiga hapo kama hapo alivyofikisha, baadaye apige hapo, baadaye mpaka mama kuja kurudi ameshamaliza.
Sasa ndio hivyo. Sasa unakuta wamama wengine wameopti labda mimi naenda kazini, ile kwenda muda wa saa 1 siwezi nikawa nimemwandaa mtoto hadi nimemaliza.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa hiyo unakuta wengine wanaangalia ule muda labda anaondoka anaenda anatakiwa afike kazini saa 3 au saa 3:30, inategemea na ratiba yake alivyojiwekea.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuna asilimia kubwa wanafika muda wa saa 3, ambao huo muda akifika na maana anatakiwa atoke kazini saa ngapi?
Saa 8 au saa 6.
Saa 8, saa 9:30.
Mm. Saa 9:30.
Sana sana anatakiwa afanye kazi masaa 6 hapo.
Mm.
Sasa na maana kwenye hayo masaa 6 mtoto anatakiwa anyonye mara ngapi?
Mara mbili tu.
Mara 2. Kuhusu mama mfano amefariki, tunasema ndio anaweza akanyonyeshwa na mama mwingine.
Mm.
Saa nyingine mama mwingine wa kumnyonyesha huyo mtoto hayupo.
Mm. Mm.
Pale ndo tutaangalia uwezo wa familia kulingana na kipato.
Mm.
Je, kama familia ina kipato tunaweza tukasema hiyo formula milk ndio anaweza kanunuliwa huyo mtoto akapata.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa kuna wengine hawana uwezo, umeona eh?
Mm.
Wale ambao ndio maziwa ya ng'ombe, ya mbuzi, inategemea. Na pale sasa unapopata hiyo familia kama ndio wameamua kuopti kwenye maziwa ya wanyama tuseme, kuna namna ya kumwelekeza jinsi ya kutumia yale maziwa, kwa sababu sasa kama kipato hana na hawezi kununua ile, lazima maisha yafanyaje, yaendelee.
Mm. Maziwa. Mm. Of course.
Kwa hiyo kuna namna pia ya kumshauri. Lakini sasa haya maziwa yana changamoto kwa watoto. Changamoto kubwa, kuna watoto wengine wanaweza wakapata allergy. Unaweza ukashangaa mtoto amevimba viarara vidogo vidogo, au saa nyingine amevimba kama mapunye.
Mm.
Yaani kuna reaction nyingi anaweza akapata.
Mm.
Lakini pia haya maziwa ambayo ni maziwa mbadala tuseme kitu kama hicho, yanaweza akamsababisha pia mtoto akaweza akapata shida wakati wa kupata choo, choo haja kubwa.
Mtoto anaweza akapata changamoto hiyo.
Mm.
Hizo ni baadhi tu ya hasara ambazo anaweza akapata mtoto asiponyonya maziwa ya mama.
Okay. Mm.
Ndio.
Ya, umuhimu upo wa kupata maziwa ya mama, na kama ikitokea mtoto anazaliwa alafu mama yake akafariki, kuna maziwa mbadala ambayo yanapatikana kwenye masupermarket au pharmacy, mzazi anaweza, I mean mtoto anaweza akapatiwa.
Mm. Mm. Mhm. Yako salama.
Yako salama, lakini sasa waga yana changamoto labda za gharama, kwa hiyo inaweza ikashindikana.
Mm.
Ndio maana unakuta familia zingine labda mama yake si amefariki, ila kuna mama mwingine labda ni ndugu yao ambaye anakuwa amezaa mtoto, anamnyonyesha kama yuko salama.
Mm. Anaweza kumnyonyesha? Kweli? Salama ukimaanisha vipi? Tufahamu hapo. Hiyo salama hiyo vipi hiyo?
Yaani afya ya mama labda kama iko salama, haina changamoto yoyote, anamnyonyesha mwanae, kwa hiyo anaweza akamchukua na yule wakawa wawili.
Mm. Mm. Kwani si tayari ananyonyesha yule mtoto? Maanake mpaka umnyonyeshe yule mtoto, si yuko salama? Hapo usalama unaozungumzia, hebu kuwa mwazi.
Ni huo huo tu wa afya.
Mm. Okay, kwa hiyo anaweza kumnyonyesha.
Anaweza akamnyonyesha.
Lakini natamani kujua utofauti wa mama kama mama kumnyonyesha mtoto wake na utofauti ambao mtoto atanyonyeshwa na maziwa ambayo sio ya mama uko vipi?
Mama kama mama kumnyonyesha mtoto wake, kwanza inakuwa tunasema inajenga ile hata uhusiano kati ya mama na mtoto unakuwa unajengeka zaidi.
Mm. Mm, mm.
Kwa hiyo ile ambayo tunasema kwamba umnyonyeshe mwanao maziwa yanajenga pia uhusiano, mtoto pia unapomnyonyesha anakuwa anakuangalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kunakuwa kama vile kuna mahusiano fulani hivi kati ya mtoto na mama.
Mhm.
Ila kama ikitokea imeshindikana sana, ndo anaweza akatumia hata maziwa ya dukani.
Okay. Maziwa ya dukani yana virutubisho kama haya ya mama kabisa. Na yanatoka wapi? Ni haya ya ng'ombe?
Yeah, virutubisho yanayo, ila hayawezi kuwa perfect zaidi kama yalivyokuwa maziwa ya mama.
Mm.
Yaani kile kitu asili ni asili tu, hakiwezi kubadilika.
Mm.
Ni beta atakapoona kuna changamoto akampeleka mtoto kwenye kituo cha afya moja kwa moja.
Mhm.
Hiyo ndio itakuwa ni suluhisho zuri.
Maanake kuna lingine unakuta mtoto labda ulimi umechafuka, anakwambia kuna dawa akitumia inakuwa hivyo. Sasa mpaka nije nifike hospitalini, japo sawa mtoto mdogo ndio hivyo ana ofa fulani hivi ya kutibiwa bure, lakini nataka uzungumza na wale watu ambao wameamini sasa wale wataalamu wa madawa ya jadi. Lakini anasaidia eti?
Mimi yani siwezi nikakubaliana na hilo.
Mm.
Kila mtu na imani yake. Sasa mimi naongea kwa upande wangu.
Yeah, okay.
Hapa nipo kusimamia kwenye mambo ya huduma za afya.
Mm, mm,
Kwa hiyo siwezi nikamwambia eti acha kuja kwenye huduma za afya, nenda kwa wale watu.
mm.
Kwenye huduma za afya zenyewe tuna hizo dawa za yani chochote unachoona mtoto ana tatizo lolote, hakuna tatizo limeenda hospitalini likashindikana.
Okay. Okay. Mm,
Hakuna. Na maana inawezekana ikashindikana kwenye zahanati ukasogezwa mbele kwenye kituo cha afya.
mm.
Kwenye kituo cha afya ikashindikana ukapelekwa kwenye hospitali ya wilaya, ya mkoa hadi zaidi. Na maana hadi utakapopita kote huko hakuna mahali utakosa nini?
Nice. Mm,
Suluhisho. Yaani suluhisho lazima ulipate tu. Lakini sema watu wengi tunapenda shortcut.
mm, mm. Ati shortcut. Mm,
Tunaendelea tu kusisitiza kwamba kwa ile miezi 6 ya mwanzo watoto wafanyaje?
mm.
Waendelee kunyonyeshwa maziwa ya mama na sio kupewa kitu kingine chochote.
Lingine liko hivi, kuna wale ambao hawako huku mjini, wako vijijini kabisa na kusikiliza sasa hivi.
Ndio.
Mtoto anakuwa anapata labda anaugua, mtoto mdogo anaugua magonjwa mengi mengi tu, lakini unatumia zile dawa asili, za mitishamba, chemsha, mpe kijiko kimoja na vitu kama hivyo. Nataka kufahamu kwa utaratibu hapo iko vipi, ni sahihi au sio sahihi?
Sio sahihi.
Mm. Kwa nini?
Sio sahihi.
Mm.
Endapo tunasema hata mama wanapokuja kliniki, endapo mama ameona mtoto wake ana changamoto zozote, cha kwanza unashauri aende katika kituo chochote cha kutolea huduma, aidha ni dispensary au ni kituo cha afya au ni hospitali ya wilaya.
Mm. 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 Mm.
Yeye ataangalia kituo chochote ambacho kipo karibu na yeye. Baada ya kuona yale tatizo, hiyo changamoto yote mtoto aliyopata, atakapofika kituoni, wataalamu watamwangalia ule mtoto kwamba ana changamoto gani, na hapo ndipo wataweza kumshauri mama kulingana na changamoto aliyogundua kwa mtoto.
Mm. Mm. Lakini ziko changamoto zingine zinahitaji ile madawa
Hapana, hapana. Kiukweli changamoto hapo ni imani, hiyo ni imani, lakini changamoto ya kwanza unapogundua mtoto wako ana tatizo ni hospitali.
na wanapona haraka sana. Mm. Mm.
Mimi kwa mimi na utaalamu wangu siwezi sasa hivi nikamwambia mtoto wako ana changamoto mpeleke kwa waganga wa kienyeji au vipi.
Mm.
Na hata hivyo hiyo scenario ipo.
Sio waganga, sio waganga wa kienyeji. Ya mama tu unakuta
Wataalamu wa jadi, sio wataalamu wa jadi, sijui niliiwekaje. Hiyo scenario ipo kwa kweli, hata huku ipo sana na tunakutana nayo sana, lakini changamoto yake unakuta yule mtu alianzia kwenda kumpeleka mtoto kule kwa hao wataalamu, lakini kule napo ameona imeshindikana, mara ya mwisho anaona amlete tena hospitali, lakini anapomleta hospitali ile afya ya mtoto inakuwa imeshazorota.
Na unakutana nayo pia. Okay.
Sasa fikiria ule muda
Ambao wanawapatia mama, wanawapatia watoto wao maji ya kunywa, ingali watoto wao ni wadogo kwenye umri wa miaka mwezi mmoja mpaka 6, iko vipi?
Saa nyingine inategemea sasa na maandalizi ya mama katika hayo maji yameandaa vipi. Asilimia kubwa ni ule uelewa tu wa kuhusu kwamba yale maziwa yana maji na vitu vingine vyote muhimu. Lakini sasa unaweza ukasema yale maziwa labda mtoto mara nyingine analia, unaweza ukajipa hope kwamba ni kiu ya maji.
Kabisa.
Ndio unaweza ukampa, lakini hatushauri kitaalamu. Lakini sasa kwa mfano wale wanaowapa, kikubwa kuzingatia ni usafi. Madhara huwezi ukayaona, lakini madhara kwa sababu pale tunasema yale maziwa ya mama yapo yanajenga ule ubongo wa mtoto kwa ile miezi 6 ya mwanzo. Kwa hapa kwenye umuhimu wa maziwa ya mama kwa mtoto tunaweza tukaiongelea kwa namna mbili.
Okay.
Namna ya kwanza tunaweza tukaeleza maziwa ya mama kwa mtoto kwa ile miezi 6 ya mwanzo, kuanzia mtoto anazaliwa hadi anapofikisha miezi 6. Lakini pia tunaweza tukaongelea umuhimu wake kuanzia ile miezi 6 hadi mtoto anapofikisha miaka 2.
Okay.
Lakini kwa leo tungependa tuanzie sana umuhimu wa maziwa ya mama pale mtoto anapozaliwa hadi anapofikisha umri wa miezi 6.
Okay.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo hapo kuna umuhimu mkubwa sana kwa mama pamoja na mtoto kuweza kupata yale maziwa ya mama kwa miezi 6, na umuhimu wake uko wapi? Watu wangetamani kufahamu.
Asante. Cha kwanza tulitaka kuongelea huo umuhimu kwa sababu gani? Kwa ile miezi 6 ya mwanzo mtoto anatakiwa asipewe kitu kingine chochote.
Kweli?
Kitu kingine chochote.
Hata maji.
Hata maji. Anachotakiwa apewe ni yale maziwa ya mama, na maana mtoto anyonye.
Okay.
Katika kunyonya kule sasa ndo tunawaelezea umuhimu wa yale maziwa ili mama asije akajichanganya akaona yale maziwa hayafai akamuongezea na vitu vingine. Yale maziwa ya mama kwa asilimia kubwa tunasema yana virutubisho vyote muhimu ambavyo vinahitajika katika makuzi ya mtoto katika ile miezi 6 ya mwanzo, ambapo sasa hivyo virutubishi vilivyopo pamoja na maji yapo momo Mama.
kwenye maziwa pale ya mama. Okay.
Ambapo tunasema kiasi kikubwa cha yale maziwa ya mama kwa ile miezi 6 ya mwanzo ni maji. Itimisi mtoto anapokunywa, anaponyonya yale maziwa yanapotoka ya mwanzo mwanzo yale ndio maziwa ambayo yanakuwa yana maji mengi ambayo yanakata kiu ya mtoto.
Okay.
Alafu yale yanayofuata ndio yanakuwa yana maji kwa uchache na virutubishi vingi. Kwa hiyo sasa wamama tusisite kuwanyonyesha tukisema kwamba mtoto anatakiwa apewe vitu vingine. Hapana, yale maziwa yana